Profesa Ibrahim Lipumba, na tukapeleka mapendekezo serikalini. Mwisho wa siku wa kutekeleza ama kutokutekeleza mapendekezo haya sio sisi. Sisi tunakuwa ni washauri, lakini wa kutekeleza wa mwisho ni serikali. Serikali isipotekeleza, tunakuwa saa nyingine hata majibu sisi wenyewe kwenye TCD hatuyapati. Sasa haya ni mambo ambayo nilitaka tu ni clarify, lakini bado tunakutana na bado tunahimizana kwamba baadhi ya mambo yarekebishwe. Tumekuja tena leo hapa. Laiti ingekuwa yale tuliyokubaliana awali yameshachukuliwa hatua, na hakika leo tusingeyazungumza tena. Tunazungumza kwa siku, mwisho wa siku yuko ambaye ana jukumu la kutekeleza, naye ni Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Kama hawakutekeleza, tutakapokutana tena kilio kitakuwa ni hiki hiki, na kimekuwa sasa kimekwenda for far too long. Ndio sababu unaona sasa lugha zinaanza kubadilika, kauli zinaanza kubadilika, hisia zinaanza kujengeka, hasa tunapoona kwamba uovu unaongezeka badala ya uovu kupungua. Kwa hiyo nilitaka nili clarify hilo. Nikubali kabisa ushauri uliotolewa kuhusu gender sensitivity na Mheshimiwa Hawa Ghasia vile vile, kwamba bahati mbaya na kina mama mnisaidie, leo kulikuwa kuna mkakati kabisa kabisa wa makusudi wa kualika kina mama wa TCD, lakini kama alivyojibu ndugu yangu Deus, jopo lililokuwa limeundwa liliundwa kwa minajili ya vyama, lakini vile vile katika vyama vyetu tunapaswa kila chama kuangalia huko tunakokwenda tunatoa nafasi ngapi ziada kwa kina mama, na kwa encourage mama katika vyama, kwa kina mama katika vyama vyetu waingie kwenye mainstream leadership badala ya kubaki kwenye wings za vyama, kwa maana wings za kina mama waingie na kwenye mainstream. Kwa hiyo tunawaalika kina mama. Hatuna kikubwa cha kufanya sisi wanaume kama ninyi wenyewe hamuonyeshi nia ya kuja mbele kutafuta zile nafasi. Tusaidiane kina mama, tianeni moyo, gombanieni nafasi katika mabaraza yenu, katika jumuiya zenu, lakini muwe vile vile mna courage ya kuja kugombea nafasi katika chama chenyewe, ili msifikiri mnatengwa. Mara nyingi inakuwa kama vile kwa baba tunawatenga kina mama, lakini vile vile kina mama mara nyingi hamjipi ujasiri, lakini mna uwezo mkubwa. Tunawakaribisha, na hata yeyote anataka kuja kuchukua fomu ya mwenyekiti wa Chadema wa Taifa anakaribishwa sana na tutamshangilia sana. Nashukuru kwa mawazo mbalimbali yaliyotolewa na wadau mbalimbali. Mengine amenipapasa papasa, lakini sasa nikianza kuyajibu nitasema kama mimi najibu wenzangu watajibu saa ngapi? Kwa hiyo pengine hayo niache. Lakini niseme tu kwamba tuna tatizo kubwa katika nchi, na ni bahati mbaya sana sana haya malalamiko yote tunayotoa, kuna watu ambao ningetegemea waombe nafasi watusaidie kufanya rejoinder, wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Na alipokuja Profesa Palamagamba Kabudi asubuhi, tulimpokea, akatuambia amekuja kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuja kama waziri, amekuja kama mwakilishi wa rais, kwa maana yeye ni mjumbe wa NEC na ametumwa kuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye kikao cha viongozi wa vyama. Tukaona ni habari njema sana hii. Lakini baadaye alivyopotea potea hata hakutuaga, hatukuelewa tena mwakilishi wa rais imekuwaje hakutuaga. Sasa profesa tena mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tulifurahi kwa sababu hoja nyingi hizi yeye kama waziri wa sheria na vile vile kama mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwenye nchi Tulitegemea angetusaidia angalau basi kupunguza kiu ya washiriki katika kongamano hili, lakini bahati mbaya hakutuaga. Sijui ndugu yangu mkurugenzi Benedetta kama alikuaga wewe. Lakini vile vile tulikuwa na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi upande wa bara, ndugu yangu rafiki yangu Mongella yupo, lakini nafikiri labda tutawasiliana nao ili kujua, maana namuona ndugu yangu Vuai naye yuko hapa, lakini sidhani kama wako tayari kuzungumza. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tutazungumza nao kuwasiliana, kwa sababu hizi hoja zote litategemea wa technical team, tafadhali mzichakate ili tufike namna ya kuwapeleka in official communique kutoka kwenye kongamano hili kwamba haya ndio mawazo ya wadau mbalimbali wa demokrasia katika nchi yetu, ili wakayafanyia wao kazi. Sisi tunakuwa hatuna uwezo wa kwenda zaidi ya hapo, ila wao wakayafanyia kazi. Tumesikiliza ushauri mbalimbali kuhusu watu wazungumze. Tumezungumza sana nchi hii. Na I'm sorry to say this, wala msinione ni mkorofi. Chama cha Mapinduzi kimechukulia taifa hili for granted for far too long. Yaani unajua kuna watu wanaweza wakawadharau, wanakawadharau mara ya kwanza, wakadharauliwa mara ya pili, mara ya tatu, ikawa ni system tu kwamba mtu anafanya delaying tactics, anacheza a game of deception kwamba mtazungumza, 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 tutaelewana, tutaendelea, watu wazungumze, watu wazungumze, watu wazungumze. Action hakuna. Tumezungumza sana, lakini wakati tunazungumza angalau hali ilikuwa inatulia pale tulipoona stability katika nchi kwamba watu wanaweza kufanya siasa, hakuna madhara, watu wanaweza kufanya mikongamano, hakuna shida, Watu wanafanya shughuli za kisiasa. Tukaona labda pamoja na kwamba sheria hazibadilishwi, lakini kulikuwa kuna ustahimilivu fulani. Sasa ghafla tunaona mambo yamebadilika, alafu yamebadilika kwa muda mfupi. Hii kelele unaona inakuwa kali ni kwa sababu mabadiliko yamekuwa ghafla sana. As if kuna azimio limefikiwa mahali likaamua sasa tushughulike na hawa watu. Alafu unaona lina escalate. Wakati hamjapata jibu la hiki, mnaona jingine linaendelea. Mwisho mnaona tone za viongozi zinabadilika. Mwisho mnaona maelekezo kabisa ya wazi kwamba sasa wenye mamlaka wanaagiza. Inapofika hatua hiyo, naposema tuzungumze, tunazungumza lugha ipi? Sasa still sisemi kama mazungumzo yasiwepo. Mazungumzo yanaweza kawepo, lakini nayo ni mambo yatakwenda kujadiliwa na wengine na kushauriwa. Kwa hiyo tunaendelea kusikiza ushauri, lakini wale ambao vile vile mnatupa ushauri, tafuteni na njia ya kuwafikishia ushauri wa upande wa pili. Wajue it takes two to tango. Mkishauri upande ambao hauna maamuzi ambayo ni ya mwisho, tutakuwa tunadanganyana, tutarudi tena hapa tuendelee kuzungumza kuzungumza, watu wanakufa barabarani, chaguzi zinakaribia, kanuni hazibadilishwi. Kwa taarifa tu, dada yangu hawa wanazungumzia habari ya kanuni za uchaguzi. Kanuni tumekaa TCD, tumetunga kanuni nzuri tu, tumepeleka mapendekezo yetu na wenze, na tunazungumza mambo haya kwenye vikao na wenzetu wa upande wa pili wapo. Bado tukawaandikia wakarekebisha. Tumekaa tena kikao kingine like 3 weeks ago na katibu mkuu mpya Dr. Nchimbi, na Palamagamba alikuwepo, na waziri wa mambo ya ndani alikuwepo, naibu waziri wa mambo ya ndani alikuwepo. Walisema walete na serikali kabisa. TCD tukakusana Jumapili asubuhi saa 3, wale wa Kristo wakwenda kwenye misa hawakwenda kwenye misa. Wakasema within a week tunaletea kabisa majibu ya serikali. The third week hakuna response pamoja na follow up za kutosha. Sasa mtasema zungumzeni, mnazungumza mpaka wapi? Hata kama wewe ni subordinate katika kubembeleza kuzungumza, kuna mahali unafika unasema come what may. Wanaokusudia kuandamana wana hasira na wataandamana, lakini haina maana kwamba hatutazungumza. Tutazungumza tu. Namna ambavyo wanajiandaa wao kutuua na sisi huenda tunajiandaa kufa.
Or we may be the walking dead. Haya mambo mnaweza mkaona ni mambo mepesi ambayo mnafikiri yanazimwa kwa silaha. Ogopa sana roho ambayo iko determined. Ogopa sana roho ambazo ziko courageous. Immunity ambayo imeshajengwa ni kubwa kuliko mnavyoweza kufikiria kwa sababu ya pain iliyokuwa imekuwa extracted for far too long. Tuombe Mungu, inawezekana kuna busara za kimungu zinaweza zikaingilia katikati kuepusha haya. Lakini wenzetu upande wa pili, laiti wangekuwa na heshimu angalau 10% ya kilio na pain za Watanzania, tusingefikishana hapa. Tulikuwa tunakwenda kwenye uchaguzi vizuri bila tatizo lolote. Hatujawahi kuwa troublemakers na tumeonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo ndugu zangu, asanteni sana kwa ushiriki wenu. Mungu awabariki sana. Na imani wengi wenu kesho vile vile mtaendelea kuja. Viongozi wetu mtusamee kwamba tulichelewa kuanza kongamano hili kwa sababu kwa kweli wageni wetu